Kuna mtu nimemsikia anasema kuhusu Hamisa na dharau sijui nini. Unajua Watanzania wanapenda kuona unashindwa bila wao, yaani kwamba wanaona huyu mtu ameshindwa kwa ajili bila sisi, yes, that's what's up. Lakini kitu Hamisa ameprove watu wengi wrong kwenye hii media, kwenye nini, she did it herself. Na ndio maana unaona watu wengi wanampinga, walidhani kwamba anatumia mgongo wa mtu kufika. Kwenye haya maisha ukitaka kuwa kinara, simama peke yako. And that's what Hamisa did. Amesimama peke yake na ni mwanamke, ameweza. They mock her, wakaona hatofika mahali, amewaprove wrong, amefika mahali, wakamwambia hajui kuimba, amewaprove wrong tena, na ana date international, hawampati kimwili, hawampati kimafanikio, hawampati kivyovyote. Anachukiwa na sio tu na wanaume ujue, hata wanawake wenzake wamekuwa maadui kwake kwa sababu she's a girl with a focus. Ukiona una marafiki wengi bado wako surrounded na ukiona siku yako ile ile ya zamani bado iko na wewe, my friend, haujatoboa bado. Hamisa ameprove watu wengi wrong sana. Eti mtu anasema oh, Hamisa anadharau, anajifanya mjuaji, anajifanya no, ameweza bila wewe my brother. Zip your mouth.